Siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 12 tulikaa kikao cha taasisi hapa makao makuu Arusha. Kikao cha kikatiba, kwa maana katika taasisi yetu inapofika miaka 5 basi wanachaguliwa viongozi wengine. Na tulipata pigo kubwa sana katika taasisi yetu ya kuondokewa na shekhe wetu ambaye moja kwa moja alikuwa ni mwenyekiti wa taasisi. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Sasa kikao kile kilichofanyika ilikuwa ni kuchagua viongozi wa taasisi ngazi ya taifa, na viongozi hao walichaguliwa na kuteuliwa kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa katiba. Ndugu yetu Sheikh Mbaraka bin Salim, mtoto wa Sheikh, alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi. Hivyo basi, naipenda kuambia umma na viongozi mbalimbali na wajumbe wote Tanzania nzima watambue kwamba Mbaraka bin Salim ndiyo mwenyekiti wa taasisi aliyechaguliwa kwa mujibu wa katiba. Lakini pia akachaguliwa naibu mwenyekiti ambaye ni mtoto wa Sheikh, naye ni Izadini Salim ambaye ni mimi hapa naongea, kwa mujibu wa katiba. Lakini baada ya hapo tulichagua viongozi wa kamati kuu taifa ambao ni wajumbe 10 wa kuchaguliwa, lakini watatu wa kuteuliwa. Lakini pia tukapata baraza la ulamaa wale 9 tulipata wale siku ya kikao kile. Lakini pia tulipata katibu mkuu wa taasisi taifa. Lakini pia tukampata naibu katibu mkuu wa taasisi taifa. Hao ndio viongozi wakubwa katika taasisi yetu ambao walichaguliwa siku ile. Na mwisho nipende kusema viongozi hao waliochaguliwa, lengo na madhumuni yao ni kama ifuatavyo. La kwanza, kuhakikisha wanafanya kazi ambazo zinawaelekeza katika taasisi, kushikamana, kujenga umoja na kufanya kazi ambayo ametuachia shekhe wetu, ambaye hilo ni la msingi sana. Lakini mwisho pia niseme, katika sumu mbaya ambayo ilikuwepo hapo awali, ambayo sasa nina imani kubwa inakwenda kuondoka, ni makundi makundi ambayo yalikuwepo hapo awali. Niombe na nisisitize sana, viongozi waliochaguliwa waende wakatengeneze umoja huo, wakavunje makundi na kuhakikisha watu wote wanakuwa kitu kimoja. Kwanza, hapo awali sisi wanamuridi tulikuwa tukiongozwa na Sheikh Salim Baraka Darwesh, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Na mifumo yetu ilikuwa ni ya kiroho, kwa maana tulikuwa tukifundishwa na shekhe wetu elimu za kiroho. Kwa hiyo wingi wa wanamuridi ilifikia hatua kwamba kukusanyika kwetu ni lazima tufuate taratibu za kisheria katika nchi. Hivyo basi shekhe wetu alishauriwa na viongozi wa serikali kuunda taasisi, na taasisi ile kama sikosei iliundwa mwaka 2010. 2010 ndio taasisi ilipatikana. Lakini katika taasisi yetu kulikuwa kuna malengo mengi ambayo mpaka sasa hivi yapo. Katika hayo malengo, moja, kuisaidia jamii, kuanzisha ni vyuo vya watoto yatima, kusaidia elimu, kutoa elimu na mengi mengi tu ambayo yalikuwa yapo katika katiba yetu.
Na namshukuru Mungu katika hayo 85% yameweza kufanyika. Tuna kituo cha watoto yatima hapa hapa Arusha, maeneo ya Ngusero, Oljoro, Kisongo. Mashallah tumeweza kufika kupiga hatua hiyo. Lakini pia kuna mikakati ya kuanzisha tena vituo vya watoto yatima katika mikoa tofauti tofauti ikiwemo Tanga, Dar es Salaam pamoja na Mwanza. Sasa hayo ni kwa uchache tu. Taasisi yetu inajulikana kwa jina lifuatalo. Ni taasisi ya Tariqatul Qadiria Arraziqia Aljailania. Kwanza ni elimu, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kutoa elimu ya kidini, lakini pia kuhakikisha kuwasaidia wanyonge na kwa mujibu wa katiba, lakini pia kuhakikisha elimu hii ama twarika hii inafika mbali, umeelewa? Na pia kuna masuala ya kutoa elimu ambayo kuna madrasa zaidi ya 100 na za taasisi katika mikoa mbalimbali: Moshi, Mwanza, Dodoma, Tanga, Singida na Manyara, sehemu mbalimbali, madrasa ambayo zinatoa elimu kwa watoto, elimu za dini. Sasa hiyo ni pia moja ambayo ilikuwa ni katika malengo na madhumuni ya taasisi yetu. Lakini pia mwisho ni kusaidia kama hivyo watoto yatima, kufungua vituo vya watoto yatima na kuweza kuwasaidia watoto yatima. Kwanza ni kutoe wasiwasi juu ya mikongamano au misuguano katika taasisi yetu, kwa sababu hawa wanamuridi wamefundishwa kiroho. Kwa hiyo kimoja kwa moja ni watu ambao wenye mshikamano na kupendana na kuwa na kitu kimoja. Lakini pia vyanzo vyetu ambavyo tunavitumia sana, taasisi yetu ina mashamba maeneo ya Singida tunalima, lakini pia tuna hivi vyuo vyetu vya watoto tunasomesha, lakini pia mwisho mwisho tunakuwa ni wenyewe kwa wenyewe kusaidiana, ni wenyewe kwa wenyewe tunasaidiana. Tunapopata majambo yetu basi hushikamana na kuitana kisha kufanya majambo yetu.
Lakini kwa niaba ya kitengo cha idara ya habari na mimi kama naibu katibu mkuu nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, lakini pili kuwatakia amani mabwana wakubwa waliotangulia mbele ya haki, Mungu awalaze mahali pema peponi. Na neno moja tu la kusema, ndugu zangu, unapoteuliwa pia jiandae kusimamishwa kwa wakati mwingine. Mimi ninachoomba kitu kimoja kama naibu katibu mkuu, kwamba kwa mapenzi ya Mungu, Mungu atakavyonijalia atafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Pale atakapokosea kibinadamu, basi naomba mabwana wakubwa hawa waweze kutafakari, kwa sababu mimi sio mkamilifu. Moja ya mipango yangu mikubwa nikishirikiana na katibu wangu mkuu ni kuondoa makundi. Lakini kuondoa makundi ni kipaumbele namba moja. Lakini namba mbili ni kubadilisha fikra za Waislamu wote wanatwarika au wanamuridu Tanzania kutoka kwenye ile dhana ya kutegemea kwenda katika hali ya kujitegemea. Leo tunapoongea tuna madhawia mengi, lakini changamoto ni nyingi. Ili kuweza kuzitatua hizi changamoto, lazima tutoke kwenye fikra na dhana ya kuto kujiamini au kuto kuona kwamba si hatuwezi. Tujenge fikra ya kwamba tunaweza. Tunawezaje? Tujaribu. Kujaribu ni tusubutu kufanya. Kwa mantikio, naomba makatibu wote wa mikoa Tanzania tuweze kushirikiana kwa dhati kuweza kufanya yale ambayo tunayokusudia pindi tutakavyopeana mwongozo na maelekezo kadri Mungu atakavyotujalia. Twarika ni taasisi kongwe, nataka ifafanuliwe hivyo Tanzania na East Africa, kwa sababu isije ikaenda ikaonekana Twarika labda ni ya juzi. Hapana, Twarika, tunapoongea Twarika sasa hivi na zaidi ya miaka 87, yani toka iingie Tanzania mwaka 1936 kwa maelezo ya mabwana wakubwa, sema kwenye kupata usajili, yani kupata usajili registration ya taasisi Labda unaweza ukasema hivyo. Lakini unapogusa mfumo wa twarika, yani unagusa hata kabla ya Tanzania kupata uhuru nchi hii. Yaani wakati Mwalimu Nyerere anagombania uhuru wa nchi hii, Uislamu kupitia neno twarika ulikuwepo. Kwa hiyo nilitaka kwamba katika kufikishia jamii ili lijulikane hilo, sio ni kwamba taasisi hii ni mpya ina miezi miwili, ila jinsi ya kufika katika jamii inayotuzunguka, yaani mfumo wa twarika kama naibu mwenyekiti alivyoongea umejengeka katika imani za kiroho. Hapa kumtoa halifa, ndio maana unakuta kwamba kuna neno halifa, lakini kwenye taasisi unakuta kuna shehe, unaona. Kwa hiyo ni mfumo ambao uko tofauti kidogo. Kwa hiyo nilitaka mwandishi wa habari uchukue hili, hata hilo ulouliza tamwachia mwenyekiti ajibu, lakini mimi nilitaka niongezee ili lieleweke vizuri kwamba twarika sio taasisi geni, na unapogusa twarika unagusa mabwana wakubwa wengi, mashehe wote Tanzania, East Africa, wanachuo waliopikika wako ndani ya taasisi ya twarika. Ukimgusa hata kiongozi mkuu wa taasisi leo wa Baraza Kuu la BAKWATA Tanzania, Mufti, ni miongoni mwa maarifa ambao wako ndani ya taasisi ya twarika. Ukimgusa mashehe wetu wa mikoa mbalimbali, yani unakuta kwamba bado ni maarifa ambao wamepata ijaza wako ndani ya twarika. Unaona? Kwa mantikio nataka niseme kwamba twarika ni taasisi kongwe na ni chuo ambacho ni chuo kikuu cha Waislamu, yani kinatoa malezi na maadili mazuri katika umma na jamii inayotuzunguka. Lakini pia nataka nichukue fursa hii kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hili naliomba chini ya serikali yetu ya awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Viongozi wengi wanashindwa kufahamu twarika. Unakuta taasisi nyingi za umma au za kijamii zinapoitwa kwenye matukio makubwa ya serikali, unakuta twarika mara nyingi inasaulika. Mimi kama msemaji wa kitengo cha idara ya habari lazima niliseme hilo. Kama twarika iliweza kupigania uhuru wa Mtanzania, maana leo ukienda pale Butiama utakuta kwamba hivi gramu za twarika Mwalimu Nyerere alikuwa anasimama nazo. Kwa nini leo twarika matukio makubwa ya serikali inakuwa mara nyingi viongozi wetu wanakuwa wanachelewa kupata fursa? Ni kwa sababu neno twarika halijazoeleka serikalini. Kwa hiyo ningiomba kupitia tukio la leo nitamke kwamba kumwomba Mheshimiwa Rais wafahamu kwamba twarika ni taasisi ambayo imepigania uhuru wa Mtanzania kwa 100%. Basi panapotokea matukio yote ya kiserikali iwe inashirikishwa kwa 100%.